Hizo kanuni katika ufalme huu wanajiepusha na amri au na hukumu za mfalme wao, lakini wanaweza wakajiepusha na hukumu za mfalme wao, lakini haitowasaidia kujiepusha na hukumu za mfalme atawalaye juu ya falme zote za mataifa. Lakini unaweza ukajiepusha na kanuni za mfalme na ufalme wa mataifa, lakini kuna kitu ambacho tunahitajika kukielewa zaidi, ni kwamba wakati ambao unaweza kupatikana na hatia katika kanuni za ufalme wa mataifa, ikiwa una haki katika ufalme wa mfalme atawalaye juu ya falme za mataifa, utaonekana mwenye haki hata katika ule ufalme uliokuwa umeonekana mwenye makosa. Sijui kama hapo unaeleweka vizuri. Amen, amen. Unaweza kupatikana na hatia katika ufalme huu kwa mujibu wa kanuni zake, lakini pamoja na hatia unayoonekana ndani yake katika ufalme huu wa wanadamu, ukionekana mwenye haki katika ufalme wa mfalme atawalaye juu ya falme za mataifa, hata ile hatia uliyoonekana nayo inafanywa nini? Inafutwa. Amen. Inafutwa kwa sababu aliye juu ndiye ana mamlaka kupita wote watawalao hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipoelewa hilo, waliona ni afadhali washikamane na kanuni zao na waachane na kanuni za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mahali ambapo tumesoma ilikuwa ni wakati wa mfalme Yehoshafati. Yehoshafati ni mmoja kati ya wafalme wa Yuda waliofanya vizuri sana kati ya wafalme wa Israeli. Wakitajwa wafalme ambao walitumikia Mungu vizuri katika Israeli, Yehoshafati naye yumo miongoni mwao. Maana ni mmoja kati ya wafalme waliofanya mapenzi ya Bwana, mmoja kati ya wafalme ambao hawakuinamia mabahali na ambao hawakuihalifu sheria ya Bwana Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa siku moja maandiko yanasema watu wa Moabu na wana wa Amoni walijiinua na watu wa Seiri juu ya wana wa Yuda, wakaipanda ili kwenda kupigana na mfalme Yehoshafati. Na kwa sababu walikuwa jeshi kubwa kuliko jeshi la Yuda, Biblia inasema ya kwamba mfalme Yehoshafati aliogopa. Amen. Alipoogopa Yehoshafati, Biblia inasema pamoja na kuwa aliogopa, hakupoteza mwelekeo, kwa sababu alijua jambo moja: katika ufalme wao yupo mfalme atawalaye juu ya huo ufalme, naye atawalaye juu ya huo ufalme ana nguvu kuliko wafalme wote watawalao kati ya falme za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye ni Mungu wa Israeli. Kwa hiyo alipoona ya kwamba wale maadui wa Yuda wana nguvu kumuliko, kilimwogopesha, lakini hakupoteza mwelekeo. Haraka haraka aligeuza uso wake akaanza kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alipomtafuta Mungu, ndio Biblia inasema ya kwamba alianza kumkumbusha Mungu. Je, wewe ambaye sisi tunakuamini na kukutegemea, si wewe ambaye ni mfalme juu mbinguni? Je, si wewe utawalaye juu ya falme zote za mataifa? Ina maana, je, si wewe uliye na mamlaka hata juu ya hawa ambao wamejirukia siku ya leo? Si wewe uliye na neno la mwisho juu ya maamuzi yao? Si wewe uliye na uwezo wa kugeuza maamuzi yao? Si wewe uliye na uwezo wa kubadilisha nia zao walizonazo juu ya ufalme wetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa akaanza kumkumbusha Mungu. Ukiendelea kusoma neno hili utalipenda sana. Amen, amen. Yehoshafati alimkumbusha Mungu wapi ambapo Mungu ametoka nao. Mungu umetoka nasi wapi? Si wewe ambaye ulitembea na baba zetu? Si wewe uliyewatoa baba zetu katika nchi ya Misri wakati walipokuwa watumwa wakitumikia Misri na mfalme wao? Si wewe uliwatoa kwa mkono wako wa nguvu ukawaleta katika nchi hii iliyokuwa na wenyeji?
Na ulipowafikisha katika nchi hii ambayo ilikuwa na watu, kwa kuwa wewe ndiwe mfalme utawalaye juu ya falme za wanadamu, mwenye mamlaka kuliko wote, ukawafukuza wale waliokuwa wenyeji wa hii nchi. Alafu baada ya kuwafukuza, si wewe uliyewapatia hawa watu wako nchi hii, kwa kuwa ni watoto wa rafiki yako Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alimkumbusha Mungu kazi ambayo ameifanya kati yao, mahali ambapo Mungu amewatoa na mahali ambapo wamefika. Alijaribu kumwonyesha Mungu ya kwamba mpaka sasa tuko taifa linalokaa mahali hapa, si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu. Kama ingelikuwa kwa nguvu zetu au kwa uwezo wetu, nchi hii hatungekaa ndani, kwa sababu ilikuwa na wenyeji. Amen, amen. Na tena walikuwa wengi kutuliko. Tena walikuwa majeshi mengi kutuliko, walikuwa na nguvu nyingi zaidi yetu. Lakini wewe kwa sababu na mamlaka kuliko falme zote za dunia, ulifanya nini? Uliwaondoa ili utupe sisi hii nchi iwe miliki yetu. Ikiwa tumemiliki hii nchi, sio kwa amri yetu, lakini ni kwa amri yako. Haikuwa mapenzi yetu kumiliki hii nchi, ilikuwa ni mapenzi yako kuturithisha sisi hii nchi iwe urithi wetu. Lakini sasa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe jambo moja hapa. Ninaponukuu haya maneno, kuna kitu ninaongeza tukikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Maana ninajua kuna mahali Mungu amekutoa. Amen, amen. Kuna safari ambayo umefanya na Mungu wewe. Na ninaamini ya kwamba katika hiyo safari kuna jambo ambalo unaweza kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika changamoto ambalo unaweza kukumbana nalo leo, kuna neno ambalo unapaswa kukumbusha Mungu kulingana na safari aliyoianzisha ndani ya maisha yako. Unaweza kumkumbusha Mungu kulingana na kazi ambayo amewahi kufanya katika maisha yako, aliyoianzisha yeye mwenyewe maishani mwake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Akaonyesha Mungu ya kwamba hii nchi umetupatia leo hii, wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na watu wa mlima Seiri wamejikusanya jeshi kubwa ili waje kupigana nasi, watutoe mahali ambapo wewe ndio umetupatia. Haleluya. Alafu akashitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna maombi mengine yanahitaji mashitaka. Amen. Kuna mambo mengine lazima ushitaki. Unatafuta reason mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Daudi anaposema pigana nao wanaopigana nao, anamwambia sababu. Asema kwa sababu bila sababu wanachimbia shimo nafsi yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu hatasimama bila sababu katika maisha yako. Lazima awe na sababu itakayomfanya asimame na akupiganie. Lazima awe na sababu itakayomfanya asimame na akutetee. Je, unalo jambo katika maisha yako ambalo unaweza kumshawishi Mungu kwalo? Amen, amen.
Amen.
Sikiliza Yehoshafati anamwambia Mungu, wakati baba zetu umewaleta uwafikishe mahali hapo, walipita njia zingine, haukuruhusu wapige nchi ya Moabu, haukuruhusu waingie katika mlima wa Seiri, haukuruhusu waingie katika nchi ya wana wa Amoni, kama vile baba zetu walivyoziharibu nchi zingine na falme zingine, lakini uliwaacha wao. Lakini pamoja na kuwa uliwaacha, ona sasa mabaya wanayotaka kutulipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona mara ngapi mtu mwingine anaweza pata sababu ya kumshtaki mbele za Bwana?
Amen, amen. Unaona ilivyo vibaya sana kufanyia mtu asiye na kosa nawe mabaya. Unaona namna gani Bwana atakuwa na sababu ya kuingia katika maisha yako na kuharibu kwa sababu ya kumtetea mtu ambaye hakuwa na ubaya nao. Yawezekana kwa njia moja au nyingine alikufadhili sehemu fulani. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Principles za Mungu wetu anahitaji sababu ili aweze kutenda jambo kwa ajili ya maisha yako. Amen, amen. Sikiliza. Biblia inasema hivi. Mungu anasema nitakuwa mtesi wa watesi wako na adui wa adui zako. Before Mungu awe adui wa adui zako, lazima adui zako wawe kwanza adui zako. Nimeeleweka vizuri? Kabla Mungu ajitwike uadui na mtu yeyote kwa ajili yako, lazima kwanza yule mtu aanzishe uadui nao. Kwa hiyo Mungu ni adui wa adui aliyeanza uadui kwako. Mungu hawi Mungu wa adui zako ulioanza uadui wewe kwao. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha hivi kwa lugha isipo, Mungu hakutetei kwa watu ulioprovoke, lakini Mungu anasimama na kukupigania katika innocence yako wakati ambapo wamekuprovoke bila sababu, then yeye ndo anasimama akutetee kwa sababu hauna hatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeeleweka hapo sasa? Kwa hiyo lazima umpe Mungu sababu. Na ndio maana andiko linasema usilipize kisasi. Kisasi sio chako. Kisasi ni cha nani? Ni cha Mungu. Once umelipiza kisasi, umemnyima Mungu sababu ya kulipiza kisasi kwa niaba yako, Mungu ananyamaza. Si umeshajichukulia maamuzi, umejichukulia sheria mikononi mwako. Hata katika serikali za kidunia ni hivyo. Hakuna mfalme yeyote hapa ambaye sheria yake imeruhusu mtu mwenyewe ajichukulie sheria mikononi mwake. Amen, amen. Walikuiba sawa, baada ya kuibiwa aliponiiba ndio nikachukua nikamkatakata na panga. Ashu kama na ni jukumu lako kukamata, kukupiga wizi. Kama ulimkamata, kuna watu ambao wanatakiwa kuhusika na hukumu. Hukumu sio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopatikana katika makosa na wewe mwenyewe tena unalipiza kisasi, hakuna utofauti kati ya wewe na yule aliyefanya nini, aliyekukosea. Mbele za Mungu ninyi nyote ni watenda dhambi. Aliiba ukaua, okay. Ana dhambi ya kuiba, una dhambi ya kuua. Amen, amen. Lakini akiiba, Bwana akimhukumu, ana hatia yeye, wewe hauna hatia. Kwa sababu si wewe uliyetenda, ni Mungu aliyetenda. Principles za ufalme. Sasa hapa ndio wengi wetu wanashindwa kabisa, maana tuna wengi ambao wamejipigania wao wenyewe na wakajinyima, wakajiondolea ile sheria, ile haki waliokuwa nayo, wakajiondolea tena wao wenyewe, na mwisho wa siku tumepatikana na hatia katika mambo ambayo tulikuwa na haki juu yayo. Amen, amen. Ndio maana Yesu akasema hivi, akunyang'anyaye choo usimzuilie na nini? Na kanzu. Akupigaye shavu la kushoto mpe na shavu la kulia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes inaonekana kuwa ni vigumu, lakini hizo ndio principles za nini? Za ufalme. Amen, amen. Na kwa sababu tunahitaji kuwa wenye haki katika ufalme, maana faida yetu ipo katika ufalme wakati ambapo tunaonekana wenye haki. Hatuna budi, hata kama inaonekana kuwa gumu namna gani, tushike zile sheria za ufalme, kwa sababu humo ndimo kuna raha yetu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijawa rahisi, lakini ni rahisi Siku moja wanafunzi wa Yesu Kristo walimuuliza Yesu, mambo haya yanawezekanaje? Yesu akasema kwa wanadamu. Asema sasa kama ni hivi, ni nani atakayeokoka basi? Yesu akasema kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alipojua hiyo akasema nimeyaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ina maana nimeyaweza haya yote, ila sio kwa nguvu zangu, kwa kumtegemea Mungu na kumtumainia Bwana. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa twende upande mwingine ambao ni muhimu sana kwetu kuelewa. Haleluya.
Amen.
Ni upande muhimu sana kwetu kuelewa. Tusome katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Biblia angalia utapata. Danieli sura ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Wacha tusome kuanzia mstari wake wa 6. Inasoma katika jina la Yesu. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, akamwita Hanania Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai, wala kwa divai aliyoikunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini asione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana ndugu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele za mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi alimweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, na ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hili, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao na chakula, posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Sikiliza. Basi kwa habari za hao vijana wale, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao. Na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pale ambapo tunasema tu bado juu ya kanuni za nini? Za ufalme. Nataka usikie cha muhimu. Ukisoma katika kitabu cha Danieli Yapo majina ambayo yametajwa pale sana, na unaposikia yakitajwa majina ya hawa watu ni kana kwamba wao tu ndio Waisraeli ambao walikuwa wamechukuliwa mateka na nani? Na mfalme Nebukadneza. Amen, amen. Lakini Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza aliusuru Yerusalemu na Yuda, akachukua watu wote waliokuwa mle akawapeleka mateka. Aliacha watu wachache sana katika mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa mahali ambapo tumesoma, ukianza sura yake, sura ya kwanza, aya yake ya kwanza inatuonyesha ya kwamba walichukuliwa. Agizo la mfalme ilikuwa achukue wana wa Israeli ambao wametoka katika familia za kifalme na za uungwana. Amen, amen. Kwa hiyo Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel ni baadhi ya wana wa Israeli waliochukuliwa kwa agizo la mfalme Nebukadneza ili wafundishwe elimu ya watu wa Babeli ili waweze kuwa wanasimama mbele za nani? Za mfalme Nebukadneza. Yaani ni baadhi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sio wote waliokuwa wamechukuliwa, lakini wao ni miongoni mwa wale waliokuwa wamechaguliwa. Lakini tunaposoma hiki kitabu cha Danieli tunakuta ni majina manne tu ndiyo yanayotamba, majina manne tu ndiyo yametamba. Mpaka hawa watu tunakuta kwamba wao ndio mastiri wa hii movie ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini majina ya hawa watu hayatajwi bure, yanatajwa kwa sababu ya matukio makubwa makubwa yaliyotokana na msimamo ambao walikuwa nao kwa ajili ya kanuni za ufalme wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo kubwa la hili somo ni ili uwe na msimamo ambao uko thabiti kabisa katika hii imani tuliyonayo ya Ukristo. Unahitaji kuwa na msimamo ambao uko thabiti, msimamo usio yumba yumba. Katika habari za hili somo linakuja likusaidie usiwe vuguvugu na wala usiwe baridi. Hili somo limekuja likufanye uwe moto mbele za Mungu wako. Usiwe moto wala baridi, usiwe vuguvugu, lakini uwe mtu ambaye una msimamo mmoja, uwe moto tu. Ukiwa vuguvugu, Bwana anakutapika. Ukiwa baridi, wewe ni wa ibilisi shetani. Lakini ukiwa moto, wewe ni wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio tunasimama, kwa sababu katika kuwa kwako moto kwa kanuni za ufalme wako ndipo utakapoona matokeo mazuri yanayotokana na ufalme wa Mungu. Watu wote walioona mafanikio katika habari za ufalme wa Mungu ilitokana na msimamo thabiti waliokuwa nao kwa Mungu wao. Haikuwa mambo ya kuyumbayumba, hapana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayakuwa mambo ya kuyumbayumba, kulikuwa na uthabiti katika imani, kulikuwa na msimamo ambao umekomaa. Biblia inasema mara ya kwanza tu wale vijana walipoingia katika hii nchi ya Babeli ndio walianza kuonyesha msimamo wao. Na ndio maana siku nyingine nilisema Wakristo wengi tumeshindwa kwa sababu ya foundation isiyokuwa sawa. Msingi usio sahihi hauwezi kukupatia matokeo mazuri ya jengo, hata kama lingeweza kuonekana zuri machoni pa watu, lakini litakufedhehesha tu siku moja, wakati wa upepo na wakati wa mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi mzuri ndio matokeo mazuri ya nyumba au ya jengo lolote. Sasa hawa vijana mara ya kwanza tu wameingia katika ufalme wa Babeli, ufalme wa Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alitaka kidogo afaidie kwa elimu ya watu wa wapi? Wa Israeli. Kwa hiyo alichagua watu katika familia za watu tajika, katika familia za kifalme, katika familia za watu waungwana, familia za matajiri, familia za watu mawaziri, familia za watu walio na vyeo vyeo, akijua ya kwamba hawa vijana nikiwa nao karibu, ufalme wangu tena utafanya nini?
Utaimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wangu utafanya nini? Utaimarika. Kwa hiyo nichaguliane wale watu wakachaguliwa wengi, na mfalme akapeana wakati, akapeana siku, akasema hivi, wao vijana wawekwe mahali kwa muda wa miaka mingapi? Mitatu ambayo imeenea. Kwa hiyo vijana walipelekwa university kwa muda wa miaka mingapi? Mitatu, wafundishwe elimu ya Wakaldayo, wafundishwe na lugha zao ili wabobee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watakuwa na combination, watakuwa na elimu ya Israeli na watakuwa na elimu ya wapi? Ya Babeli. Kwa hiyo mfalme alikuwa anajua ya kwamba hapa nitakuwa na mlipuko usiokuwa wa kawaida, watu ambao wanashika vyema sheria yetu na wanashika vyema mambo ya upande ule mwingine. Walipochaguliwa, neno la Bwana linasema hivi, mfalme aliagiza wapewe chakula kama kile anachokila mfalme. Kwa macho ya binadamu hakuna uhisani kupita huo. Consideration, wanaweza kusema sana. Walikuwa consider kwa viwango vya hali ya juu, yaani walipewa posho ambayo mfalme anatumia, wakapewa na kinywaji ambacho mfalme anafanya nini? Anakunywa. Kwa mfalme aliona kuwa watu wa maana sana. Sasa ukiangalia haraka haraka unasema kwamba walikuwa na feva kabisa kupewa chakula ambacho mfalme amekula, lakini mambo mengine yanahitaji uwe na uelewa sana kwa habari za mambo ya nini? Ya ufalme. Ndipo unaweza kujinasua unaweza kujinasua kwa mtego wa aina hii. Maana kuna mitego mingine usipokuwa na uelewa, usipokuwa na understanding ya mambo ya kingdom, unaweza fikiria ni favor, kumbe ni kufa. Amen, amen.
Amen.
Na kwa sababu ya kukosa kuwa na uelewa wa mambo ya ufalme, ndio maana wale wengine vijana mpaka sasa hakuna ambaye tunajua jina lake. Amen, amen.
Amen.
Yaani walizikwa kabisa wakapotea, miaka yote walioikaa katika Babeli hawakutajwa tena, ingawa ile nafasi ya kutajwa walikuwa wameipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize sasa, nitakupatia tafsiri utanielewa vizuri. Tuna watu sisi ambao hata katika ufalme wa Mungu huu, kwa masuala ya uimbaji, masuala ya mahubiri, masuala ya uongozi wa makanisa, walipewa nafasi, lakini mpaka sasa hatujui walikokwenda ni wapi. Wamepotea, ni kana kwamba hawajawahi kuexist. Ni kwa sababu tu ya kushindwa kuelewa kanuni za ufalme ili watembee kulingana na kanuni za nini? Za ufalme. Mambo ya ufalme usipotembea sawasawa na kanuni, hata kama ulikuwa umekwisha kuinuka namna gani, utapotea kama mtu ambaye hajawahi kama kufanya nini? Kuexist. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna waimbaji miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, walitikisa Kenya hii, walitikisa East Africa, walipenya mpaka nje ya bara la Afrika, lakini leo hawajulikani waliko kwa sababu ya kuishi ndani ya ufalme nje ya kanuni za nini? Za ufalme. Amen, amen. Uko katika ufalme wa Mungu, lakini unataka utembee kama mtu wa ufalme wa Ibilisi Shetani. Wewe ni mwanasifa na maabudu, lakini unataka utembee kama Diamond. Amen, amen. Wewe ni mtumishi wa Bwana, unapaswa uongoze ibada, lakini unataka utembee kama MC wa harusi za dunia. Kanuni za ufalme ni kitu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ni mwimbaji wa Injili, mwimbaji wa ufalme wa Mungu, lakini unataka uvae kama mwimbaji wa dunia. Unataka maisha kama ya mwimbaji wa dunia. Unataka majumba kama ya waimbaji wa dunia. Sehemu zako za kutembelea ni zile ambazo wao wanatembelea. Maeneo yote ya burudani na wao uko pale. Mpaka hata wao wenyewe wakikuona hawaamini kama ni wewe ambaye wanaona pale. Wanafikiria labda ni mtu mwingine unayefanana naye ndio amepiga pale. Kumbe ni wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Haujijui kama wewe ni mtu wa ufalme ambao haukuruhusu kuonekana katika maeneo ambayo umejipeleka. Na mwisho wa siku unakuta mtu anaanza kujifariji, unajua hata Yesu Alichangamana na walevi, hata Yesu alikaa na, lakini Yesu hakufanya kazi zao, hakuvaa mavazi yao, hakunywa pombe zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa amekuja mission, na mtu yeyote wa Mungu ambaye ameitwa kwa kusudi la Mungu anapoweza kupatikana eneo lolote ambalo sio la kwetu, labda au ameenda mission. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia mtu anasema, oh, Yesu alifanya. Yesu, wewe ulienda kuhubiri, wewe ulienda kuona yanayotendeka kule, ulienda kuenjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu angelifanya, anakutana na Mariamu Magdalena kwa baa, alafu na yeye anacheza rumba na Mariamu Magdalena, anamshikashika hivi, anasema kainama inama, ndio ungesema kwamba hata Yesu alikaa pamoja na wao. Soma maandiko matakatifu yanaonyesha mahali popote ambapo Yesu alikuwa na watoza ushuru na wenye dhambi alikuwa akiwahubiria. Hiyo ndiyo neno linasema. Hakuna siku alishiriki matendo yao. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii mnaenda kuinama na wao. Kanuni za ufalme zimeshinda wengi, na mwisho wa siku ilibidi watangaze msimamo. Wengi sasa wameambia sasa huyo upande. Walishindwa kwa sababu zile hali zao za uvuguvugu zilisababisha Mungu akafanya nini? Akawatapika, na ndio maana wote wamejaa ndani ya dunia. Haleluya.
Amen.
Leo anajaribu kujisema, unajua kule kulikuwa hivi. Uongo, hatuwasikii kama tulivyowasikia kwa Yesu Kristo. Majina waliokuwa nayo yamepotea kwa sababu principles za ufalme, ukija unafaidikia ufalme wetu. Wakati utaenda kule kwingine, hautaenda na sifa zetu, hautaenda na nguvu zetu. Mungu wetu anahakikisha anakunyang'anya kila kitu, unaenda mtupu. Amen, amen. Kwa sababu alikuwa ameweka yale kwa ajili ya utukufu wake. Wameitwa kwa mfalme, wakapewa chakula ambacho wanapaswa kula. Maandiko yanasema ya kwamba Danieli akawa na hekima, akaona mbali mahali wengine ambao hawakuona. Danieli akaita yule mkuu wa matowashi aliyekuwa amepewa hilo jukumu na mfalme Nebukadneza, akamwambia, njoo, na naomba tuongee kidogo tafadhali, ninaomba nisile hiki chakula, mimi na hao ndugu zangu tusile hiki chakula, sisi tupatie tu mtama na maji, tutakuwa sawa, lakini hiki chakula hatukipendi. Ndani ya moyo wake Danieli ameazima, anasema sitajitia unajisi wa chakula cha mfalme. Lakini yule mkuu wa matowashi alikuwa anamwambia Danieli, mtasababisha kichwa changu kukatwa, mtasababisha niondolewe uhai wangu, kwa sababu kwa hiki chakula ambacho umepewa hiki kitawapeni afya bora, kitawafanya muwe na miili mizuri, presentable mbele za mfalme. Bwana mfalme ameagiza hiki ili muonekane kama watu ambao wanakaa katika nyumba ya mfalme, ili visitors wakija kuvisit ufalme wanakuta watu ambao wanatumika katika nyumba ya mfalme wanafanana na watu wanaokaa karibu na nani? Na mfalme. Mfalme anaagiza hiki ili muwe watu ambao anaweza kujivunia. Sasa kwa kula mtama tu na maji mutaharibika afya, mutazoofika. Mimi nitaulizwa nilikuwa kuwa wapi wakati ambapo afya zenu ziliharibika na za wengine zikiwa sawa? Danieli akasema okay, uko sahihi. Akaenda yule mtu wa chini aliyekuwa amepewa usimamizi naye akamwambia, sikiliza, najua hili jambo haliwezi kueleweka haraka, lakini tupatie jaribio, tupatie jaribio, kwa sababu hili jambo linapaswa lifanyike kwa muda wa miaka 2. Miaka 2 ni mingi sana. Ndani ya miaka, sorry, miaka 3. Ndani ya miaka 3 sisi tunahitaji tu siku ngapi? 10 pekee yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukipoteza weight ndani ya siku 10, hiyo miaka 2 na miezi 11 ambayo imekosa siku 2 na siku 10, tutakuwa tumefanya nini? Tumerecover. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuomba mambo mengi. Unajua Mungu ili aweze kujitukuza hahitaji nafasi ya the whole day. Ni madakika machache tu Bwana anaweza kufanya kitu kisichokuwa cha kawaida. Haleluya. Uweza wa Mungu hauhitaji miaka mingi. Bwana anaweza kubadilisha historia ya maisha yako ndani ya madakika tu. Umelala na kuamka na watu wanakuonea pahali pengine tofauti. Amen, amen. Kwa sababu kuna watu wanafikiria hakuna jua, miaka hii yote itakuwa namna gani? Sikiliza nikwambie, ufalme wa Mungu wetu si kama ufalme wa dunia. Amen, amen. Ambao watu wanaweza kumaliza miaka 10 wakiwa university, lakini akitoka huku anapiga zaidi ya 10 akitafuta kazi bila kupata kazi. Hizi ni kanuni za dunia, lakini kanuni za Mungu wetu haziko hivyo. Bwana anaweza kuona kama hakuoni ndani ya mwaka mzima, ndani ya miaka 3, lakini akiamua kukuelekezea jicho lake, dakika chache tu watu wanauliza wewe ndiye au siye? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, tumesoma juzi juzi hapa habari za mtu kipofu ambaye alizaliwa kipofu, hajawahi kuona tangu tumboni mwa mama yake. Aliishi miaka yote, na mpaka wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake wamemwona, wanafunzi walimuuliza Yesu, Bwana, ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu na wazazi wake ili azaliwe hivi? Yesu alisema hakuna aliyetenda dhambi, sio yeye wala sio wazazi wake, lakini ili kazi za Mungu zipate kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna wakati umeachwa hivyo ili kazi za Mungu zipate kutendeka, na siku ambayo kazi za Mungu zitatendeka ndani ya maisha yako, watauliza ni yeye au sio. Wengine watasema ni yeye na wengine watasema anafanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni madakika tu, Yesu ametema mate, amechukua tope, amepaka machoni, anamwambia nenda Siloamu, kanawe uso. Aliponawa amekuja ni mzima. Watu wakamshangaa, jamaa ishabadilika. Hali za ombaomba zimetoka. Mwendo aliokuwa nao wa mtu ambaye anapapasa udongo ili ajue wapi kuliko na shimo na wapi kusikokuwa na shimo umebadilika. Wakakuta jamaa anatembea naye ameshajua kudunda. Ndicho kilichowachanganya, kwa sababu kipofu hata mbali huwa anaonekana, hata kama uko karibu naye unaweza kuona, unasema ule inawezekana ni kipofu kwa sababu ya nini? Ya mwendo. Amen, amen. So walipoona hata mwendo umebadilika, wanauliza ni yeye, lakini anafanana naye. Hapana, yeye hawezi kutembea hivi. Yeye anatafuta njia na miguu. Yeye akasema sio mimi, ni mimi ndiye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Danieli na wenzake hawakuhitaji mwaka, walihitaji siku 10 tu ndani ya miaka 3. Na walipopata ile nafasi ya siku 10, Biblia inasema kwamba Mungu wao alijidhihirisha. Yule ambaye walijilinda kwa ajili yake hakuwaaibisha, lakini alijitukuza kati yao. Baada ya siku 10 wakaletwa karibu na wenzao, wakaenda mbele za msimamizi. Walipochunguzwa wakaonekana wana afya njema, wamependeza, wana ngozi nyororo, ngozi laini, nyuso zinavutia, tabasamu liko pale. Msimamizi akasema, kuanzia leo nimekubaliana na nyinyi. Naona kuwalisha mtama ni hasara na kukualisha chakula cha mfalme ni hasara. Kuleni mtama na maji ndio haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio mwanzo uliosababisha hawa ndugu zetu mpaka leo tunasemaga mambo yao, kulinda kanuni za ufalme wao. Maana walijua ya kwamba katika ufalme wetu hatutakiwi kula chakula chochote ambacho kimepitishwa kwa miungu mingine, ni sawasawa na kufanya ibada kwa miungu mingine. Na sisi tukishiriki chakula cha Nebukadneza, msimamisha masanamu, mwabudu sanamu, mfalme aliyejawa na miungu mingi, alafu tunatarajia ya kwamba hii ndicho kitakachotupatia afya njema na kutuongezea maarifa. Huu ni uongo. Afadhali tule natural, kile ambacho Mungu mwenyewe amekitengeneza direct na maji ambayo yametoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu ambao wameshindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu hawawezi kufanya injili bila magari. Hawawezi kuhubiri. Wameshaweka masharti, wanasema unajua, ili ufike mahali Uheshimiki katikati ya watumishi wengine, lazima kuwe na gari kubwa, sio gari tu kubwa. Sasa ile unachomoka ndani ya gari, ukifika mahali ndio watu wanasema huyu ni mtumishi mkubwa. Sikiliza, hauwi mtumishi mkubwa kwa sababu ya gari kubwa. Utabaki kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu kwa sababu ya sheria ya Bwana ambayo umeilinda ndani mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilinda sheria ya Bwana ndani mwako, upako wa Bwana unaketi ndani mwako, na kazi zote utakazozifanya zitasababisha watu wanasema hakika huyu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuwa na mlango, lakini ukisimama watu wanaona vituko tu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Maandiko yanasema haikuishia pale. Baada ya afya yao kuwa nzuri, Bwana aliwaongezea mambo ambayo chakula cha Nebukadneza hakingewapatia. Sheria ya Mungu wako, kanuni za Mungu wako ukizizingatia, zinakuletea mambo ambayo dunia haingekupatia. Hata kama ungemaliza miaka yako yote ya dunia kutumikia dunia, haingekupatia kile ambacho sheria ya Bwana inavuta ndani ya maisha yako. Amen, amen. Biblia inasema ya kwamba Bwana aliwaongezea hekima na maarifa ya ajabu kupita vijana wote waliotoka katika nchi moja na wao, maana wote walikuwa wametoka Israeli na Yuda. Amen, amen. Zaidi ya yote, Bwana akachukua Danieli akampatia kipawa cha ndoto na maono na kutafsiri mambo ya fumbo, jambo ambalo halitokani na chakula cha mfalme. Hicho kinahitaji uhusiano wa direct wa mwanadamu na Mungu peke yake, na uhusiano wetu na Mungu uko katika njia moja tu, kanuni za ufalme wa Mungu ukizishika. Yesu anasema mtu akilishika neno langu, mimi na Baba yangu tutakuja na kuweka makao yetu ndani yake. Na Bwana akishaweka makao yake ndani mwako, na hekima yake yote na uweza wake wote na mamlaka yake yote na nguvu zake zote zinaonekana ndani yako. Amen, amen. Ndio maana Danieli alishangaza Wakaldayo. Danieli akashangaza wachawi wa Babeli. Danieli akashangaza wenye hekima wote wa Babeli, kwa sababu kile ambacho Bwana alimpatia wakati alilinda kanuni za ufalme wake kiliwainua wale vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuishia hapo. Biblia inasema ya kwamba kutokana na hiyo hali Danieli alifanyika kuwa mkuu wa wenye hekima wote wa Babeli, wachawi, waganga, wanajimu, Wakaldayo, wote wakawa chini ya nani? Ya Danieli. Amen, amen. Nikikwambia kwa Mungu tunapata vitu ambavyo hatuwezi kupewa na dunia, hata tukifanya nini. Kubaliana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukubaliane na mimi kwa sababu ninasema iliyo kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ona maisha ya hao watu. Kanuni za ufalme zinalindwa daima, zinatekelezwa, ni maisha ya kila siku. Kanuni za ufalme ni maisha ya kila siku, sio maisha ya leo, kesho utaacha, leo unashika, kesho utaacha. Ndivyo jinsi maisha yako yatakavyokuwa ya kuyumbayumba. Leo unaonekana kama wa maana, kesho unaonekana duni. Leo wanakuona kama unafanya hivi, kesho unakosea kosea, kwa sababu haya maisha tunatakiwa tuyaishi hivyo mpaka siku tutakapoondoka duniani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu hawaelewi mambo haya, na ndio maana unakuta mtu leo anajichafua, kesho anajichafua, kesho anajitakasa, kesho anajichafua, leo anajitakasa, kesho anajichafua, kwa sababu yeye anajua Mungu ni wa rehema. Alafu anasema mtumishi wa Mungu anaweza kuanguka, lakini mtu bwana wake atafanya nini? Hata demo ulianguka, demo mambo mengine yalianguka. By the time uje usimame, kuna vitu pia vinangoja usimame. Lakini kama ungesimama daima, vitu vingefanya nini? Vingeendelea na kuendelea na kusonga na kuendelea. Amen, amen. Mungu ni wa rehema, atasamehe. Lakini ule muda wote ambao umepoteza, ni vingapi umepoteza? Ni mangapi ambayo sasa yaliteleza pamoja nawe bado yanangoja?
Mpaka sasa ni wewe tu ndio umesimama, ila kipawa fulani kilipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa ukiota ndoto sio za Mungu, unaota ndoto za chakula chenye ulikula na unaota ndoto za movie yenye ulikuwa unaona, lakini ulitakiwa kuona maono kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ulipoanguka maono yalianguka, ulipoanguka kipawa kilianguka. Sasa umesimama, unaanza kutafuta sasa jinsi gani utakavyo kifanya nini kukisimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe makini sana katika mambo haya. Kwa hiyo hao wajamaa walidumu hivi tu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Danieli sura yake ya 3, habari za Shadraka, Meshaki na Abednego ni matokeo ya msingi waliouweka tangu siku ya kwanza waliokanyaga miguu yao katika nchi ya wapi? Ya Babeli. Amen, amen. Baada ya kuona matokeo mazuri ya ule msingi walioweka, wakasema hapa tutashikilia, hatuwezi tena kuacha. Nebukadneza mfalme akatengeneza sanamu kubwa ya dhahabu, alafu akatoa amri katika ufalme wake kwamba watu wote wafanye nini? Wainamie ile sanamu ya dhahabu watakaposikia filimbi na aina zote mbalimbali za ngoma. Filimbi ikapigwa, watu wakainama. Shadraka, Meshaki na Abednego wakakataa kuinama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakataa kufanya nini? Kuinama. Kwa nini wamekataa? Wamekataa kuwapa watu au Mungu mwingine ibada inayostahili kwa Mungu wa wokovu wao. Jina la Bwana libarikiwe. Pigeni magoti. Wakasema hapana, hatupigagi magoti kwa sanamu. Tunashughuliana kwa Mungu wa kweli, Muumba wa mbingu na nchi, Mungu aliyotuachia baba zetu na babu zetu, Mungu ajuaye kuokoa katika hali zote. Watu wakapeleka utaki kwa mfalme. Najua kuna watu kadha wa kadha hapa ambao mfalme umewaweka karibu nao kwenye hii wilaya ya Babeli. Watu imagine, ona vile watu wanavyochokeana. Imagine tena ni wale watu ambao umewaheshimisha katika wilaya ya Babeli, kwa sababu tangu walipopita mtihani ule wa kwanza, Biblia inasema walikuwa wanakaa katika nyumba ya nani? Ya mfalme, karibu na mfalme. Na Wakaldayo waliwaona, lakini hawakuwa na uwezo wa kuwatoa. Walikuwa kila wakati wanatafuta sababu. Amen, amen. Lakini hata kama wakipata sababu, kama hawajapata sababu kwa Mungu, hakuna ile sababu wanaweza kuipata kwa wanadamu inayoweza kukutoa katika position ambayo Mungu alikupatia. Amen, amen. Position aliyokupa Mungu inaondolewa wakati Mungu anapata sababu ya kukutoa, lakini si kwamba wanadamu wamepata sababu. Kila siku wanadamu wanakuwa na sababu juu ya maisha yako. But the reason why hawajafanikiwa ni kwa sababu hawajapata sababu sahihi kwa Mungu. Amen, amen. Kila wakati shetani alikuwa anatafuta sababu juu ya Ayubu, lakini alikosa kwa sababu haikupatikana juu ya nani? Juu ya Mungu. Amen, amen. Na juu shetani anaenda kwa Mungu anaanza kuripoti tena. Sasa wewe si unamlinda? Tumeweka ukingo wako juu ya kila kitu chake, juu ya nyumba yake yote, mali zake umeziongeza. Sema ndivyo ilivyo. Na Mungu akamwambia neno, lakini pamoja na yote haikupatikana sababu ya Mungu kumwangamiza nani? Mtumishi wake Ayubu. Shetani akafanya kile alichokifanya, huenda kingesababisha Ayubu ampe sababu atakayosimama nayo mbele za Mungu, lakini Ayubu naye akashikilia kanuni za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Akagusa mke wa Ayubu ili mke wa Ayubu atikise Ayubu afanye yasiyo haki mbele za Mungu. Ayubu akamwambia mke wake, usiwe kama mmojawapo wa wanawake wapumbavu wa Ninawi. Je, tupate mema siku zote mbele za Bwana, tusipate mabaya? Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu hajawahi kukosea, hata haya ambayo ameyafanya yanaweza kuonekana mabaya kwako, ila ni mazuri na ni haki mbele zake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tusipe shetani nafasi. Unasikia Biblia inasema usimpe adui nini? Nafasi. Sababu sisi ndio humpatia shetani nafasi. Haleluya. Jamaa akakataa kuinama. Nebukadneza akapewa taarifa na akiangalia kile cheo ambacho aliwapatia wale vijana, aliudhika, alikasirika, kwa sababu kwa akili zake alikuwa anafikiria kwamba yeye ndiye amewafikisha wale vijana mahali ambapo hakujua ya kwamba kama Mungu asingemuinua Shadraka, Meshaki na Abednego, Nebukadneza asingewaona. Walikuwa vijana wangapi wa Wayahudi, wangapi wa Israeli, lakini wale wale tu peke yao ndio walionekana kuwa na hekima na maarifa ambayo alikuwa anaitafuta katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawahi kupiga hiyo hesabu? Bali unafanya kazi, walitakiwa watu wangapi? Lakini wewe ndio ukaqualify. Una uhakika ulishinda wale wote? Wale wote ni wajinga kukuliko. Alafu leo bosi anaanza kukuambia usipofanya chenye mimi ninataka nitakutoa kwa kazi. Unafikiria wakati alikupatia hiyo kazi, alikupatia kwa kuwa alifanya chenye anataka? Alikupatia kwa sababu Bwana alikupa kibali mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukilinda uhusiano na Bwana utaendelea tu kuwa na kibali. Na mtu yeyote atakayekusumbua, kama una neema ya Bwana juu yako, ataondolewa yeye na wewe unabaki pale. Kama vile Naamani alivyoondolewa, alafu Mordekai akachukua nafasi yake, akachukua na mali zake na nyumba yake na akamiliki. Unacheza na Mungu kama mtu anasimama sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unajua kumpendeza Mungu ndio kitu ambacho tunahitajika kukifanya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona, omba Mungu sana mwaka huu umpendeze Mungu jinsi hujawahi kumpendeza. Omba Mungu akusaidie ndani ya huu mwaka ufanye tu matendo yatakayofanya nini? Yatakayopendeza Mungu. Basi. Unaomba vitu vingi ni sawa, lakini kama matendo yako hayawezi kumpendeza Mungu, chochote utakachokuwa nacho utakuwa nacho temporary. Kuna wakati kitafanya nini? Kitadisappear. Haleluya. Lakini ukimpendeza Mungu, atajaza na kujaza tena na tena. Atazidisha, atavuta kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Kila wakati vitakuwa vinaelekezwa kwako. Kila wakati vitaelekezwa kwako. Uwe mwaka wa kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeomba sana, sio vibaya, lakini sasa tubadilishe kidogo maombi. Tusiombe vitu sana, tuombe maombi ya kwamba mwaka huu tumpendeze Mungu. Mwanadamu akimpendeza Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anavileta mwenyewe bila wewe kufanya nini? Kuomba. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, alafu mengine. Haki inamaanisha nini? Kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafute sana kumpendeza Mungu mwaka huu. Yale mengine tunahitaji ni kazi yake yeye. Wanahitaji nyumba, wanahitaji hicho. Mpaka sasa kabla hujasema unahitaji nyumba, alikuwa anajua. Amen. Yaani hata hiyo kazi alikuwa anajua kwamba mwaka huu utakuwa na hamu ya kazi sana. Unaona yale maisha ambayo yamekuchosha. Mungu alijua ya kwamba mwaka huu ukiingia Januari yatakuchosha sana. Umekuja kuchoka choka, Mungu akiwa na taarifa za kuchoka kwako. Hakuna kitu hakijui. Amen, amen. Sasa mwambie Bwana, nataka mwaka huu nikupendeze. Mwaka huu natamani nifanye mapenzi yako. Mwaka huu ufanye kwangu uwe mwaka wa kuzishika amri zako. Huu mwaka uwe mwaka wangu wa kushika sheria zako. Uwe mwaka wa kutembea pamoja nawe. Uwe mwaka wa kukaa weponi mwako. Uwe mwaka wa kuzungumza na wewe kila sehemu, kila mahali. Amen, amen. Nakuta mtu ni Mkristo, lakini hakuna hata siku moja umewahi kusikia sauti ya Mungu. Mkristo. Amen, amen. Hakuna hata siku umewahi kusikia sauti ya Mungu, na hata ukisikia Venye unakuwa unaisema ni vituko tu. Nikasikia kitu ndani mwangu kikasema kitu. Amen, amen. Unajua nilikuwa nimekaa tu, nikasikia tu kitu kinaniambia henda toka pale. Nilipotoka tu nikaona kitu kimetendeka. Yaani wewe kitu tu bado ndio kinaongeaga ndani mwako. Nilikuwa naenda mahali, nilipofika mahali nikasikia tu roho inakataa, kitu kikaniambia rudi kwanza nyumbani. Ni kama kitu kinanirudisha tu nyumbani tu. Nilipofika nyumbani tu nikakuta karibu mtoto aungue na mafuta. Yaani ni kama kitu. Mkristo anaweza kuongozwa na kitu. Kristo anaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una kitu kinakuongoza, kama si Roho wa Mungu unaongozwa na mapepo. Na ukientertain siku moja yatakuingiza katika hasara. Maana kuna kitu alishakupangia kitu. Na umeshaamini ya kwamba anakuambiaga ukweli. Kuna wakati atakwambia chukua hiki fanya na unafanya kumbe ni mistake. Kristo anatakiwa kujua sauti ya Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kwa mtumishi wa Mungu unajua sauti ya Bwana wako unatumwaga na nani? Na unafanya kazi, unajuaje kama kazi unayoifanya ni sahihi ama ni makosa na haujui hata sauti ya Bwana wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu uwe mwaka wa wewe ufike viwango vya kuelewa Mungu anataka nini juu yako. Amen. Tuna bado watumishi katika safari ya Ukristo na utumishi ambao mpaka sasa hajawahi kujua assignment ambayo Mungu amempatia. Wako hajui yeye katika shamba hili kazi yake ni yuko tu. Mimi mahali popote tu utakaponiweka tu niko sawa. Wito wako ni gani? Jukumu lako ni gani Bwana alilokutwika? Tunaweza kufanya mambo mengine yote, lakini lazima uwe na jukumu maalum ambalo Bwana amekutwika. Amen, amen. Lakini badala ya kutafuta mambo kama na haya, Mkristo anatafuta vitu vingine ambavyo havitamsaidia sana katika hii safari tuliyo nayo. Yapo mambo muhimu. Sauti ya Mungu ikikwambia nenda mahali fulani, hata kama kumeonekana giza, unakuwa na amani ndani mwako, kwa sababu unajua ni Mungu amefanya nini, alisema. Amen, amen. Lakini kuna mahali kwingine kunaonekana ni kuzuri, ukienda tu bila sauti ya Mungu, wewe mwenyewe hauna amani. Ulishaishi unafanyaga vitu vingi, lakini haufanyi kama unafanyaga vizuri au kama umekosea, kwa sababu haujawahi kujua kitu gani unaweza kujipima kwacho. Kama una sauti ya Mungu utajipima kwa ile sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Badilisha vitu sasa. Unajua hata wakati mwingine Mungu pia hawezi kufurahia ibada zote za Wakristo na ni vitu tu, vitu tu, baba ndoa, baba nyumba, baba biashara, baba. Ni nani ambaye atasema kama Daudi anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame ukuu wa Bwana na kutafakari? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani ambaye ana hiyo desire ya kukaa katika presence ya Bwana? Hakuna. Tuko na desire tukuje tuchukue alafu tunaenda. Lakini Bwana anatafuta mtu ambaye atakuwa rafiki yake, atembee na wewe daima kokote utakuwa, au anajimanifest kupitia wewe. Mtu kama huyu ndio Bwana anataka. Ndio maana Mungu alipenda Daudi, kwa sababu Daudi wakati wote alipenda kuwa karibu na Bwana. Na Bwana alipoona moyo wa Daudi, alimfanya Daudi kuwa njia ya utukufu wake kwa wanadamu. Mahali popote Daudi alipokwenda kupigana vita, Bwana alimpatia ushindi, kwa sababu alijua baada ya ushindi tena Daudi atarudi miguuni pake. Anauliza, Baba, niwaendee ama nisiwaendee? Ambia subiri. Wakisha niwaendee wale, nenda. Daudi akienda ndoa kaushindi tena anarudi miguuni pa nani? Pa Bwana. Mungu anatafuta mtu kama huyu. Leo akutende jambo, uende na urudi useme, Bwana, nilikoenda nimeona hiki na hiki. Nafurahia kukaa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka huu Mungu atusaidie. Amen, amen. Mungu atusaidie. Tuache ile tabia ya kwamba kuomba bila kukoma, kuomba bila kukoma, kuomba bila kukoma. Wewe una mwili wa nyama na damu utakoma tu kwa sababu utachoka. Amen, amen. Kuna wakati unahitaji uombe na uone matokeo yana motivate. Yakikumotivate mahitaji hayaishi, lakini utakuwa na nguvu za kutafuta lingine kwa sababu umewahi kuona matokeo. Unajua kutokuona matokeo kila wakati ndio kumerudisha wewe kinyume. Lakini Biblia inasema kwa nini tunaomba bila matokeo? Tunaomba kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa mwisho wa siku tunaomba lakini hatufanyi nini? Hatupewi. Sasa tamani ujue haya mapenzi ya Bwana ambayo tunapaswa kuomba ni gani? Ni gani? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja tu amwambie Mungu, mwaka huu Bwana, nataka tu nihubiri Injili. Nina kiu tu cha kuhubiri Injili. Nisimalize mwezi bila kuongea na watu watano habari za ufalme wako. Nisimalize mwezi bila kushika mtu mkono, hata kama hatakuja, lakini aje kwanza participate japo ibada hii moja. Tuna Wakristo ambaye hajawahi kuona hata siku moja kama anaweza kuambia mtu habari za Mungu ama kumsogeza kwa Mungu. Sasa nini faida yako ya wokovu? Amen, amen. Ambie Mungu akusaidie. Hata kwa njia basi ya mtandao ambao uliona ndio maisha yako yatamia kule, basi ushawishi hata watu watatu kwa mwezi. Je, waje tu basi wachungulie nyumba ya Bwana, hujui kile chenye Bwana anaweza kufanya kuwahusu. Ninaambia watu kila wakati, mnielewe vizuri sana. Kama kuna kitu ambacho tuko tunasahau na tunakoseana, kanisa halina kazi kubwa zaidi ya kuwaleta watu kwa Mungu. Haina. Amen, amen.
Amen.
Hatuna jukumu tuliloachiwa na Mungu kupita hilo. Kanisa liliambiwa hivyo, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, na wakifanya wanafunzi muwafundishe kuyashika yote niliyokwisha kuamuru. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Amen, amen.
Amen.
Kuna watu wamejitwika katika kazi ya kanisa. Na mimi nilipewa tu kazi ya kufungua watu, ya kutoa mapepo. Na mimi kazi yangu ni kutibu ndoa tu. Biblia haiwezi kujicontradict. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ni tu vitu vitu tuko pale ndani. Kama ndoa ya Mkristo iko na shida tunatatua. Kama ya mpagani iko na shida tunatatua, lakini kwa kusudi moja, na kumtoa katika dunia aje kwa yule Mungu ambaye alimtatulia ile shida. Kazi ya Mungu hawezi kukupatia assignment nyingine tofauti na kuleta watu katika ufalme. Haiko. Amen, amen. Kanisa lina jukumu lingine. Kama liko lingine, talipatia maandiko ni kuleta watu kwa Kristo. Kama ni miujiza tunaitenda kwa lengo hii moja, kuleta watu kwa Kristo. Na Yesu alipoona ametenda miujiza na watu hawataki kubadilika, alikuwa anafanya nini? Anakataa. Sitafanya tena. Nyinyi mtasubiri mpaka wakati wa nini? Kwa sababu hamuamini. Kwa nini alikuwa anakataa? Kama miujiza tu ndio ilimleta hapa duniani. Yesu hakuja kufanya miujiza. Yesu alikuja kukomboa watu kutoka katika dhambi. Amen, amen. Na kazi ya Yesu ndio tunaendeleza. Ndio Yesu akasema, mtu akilishika neno langu, kazi nizifanyazo atazifanya. Yesu alishika ukombozi, wokovu wa watu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika yote nilitaka tu kumalizia kwa kusema ya kwamba mwaka huu tujaribu kwanza kubadilisha mtazamo wetu. Tunaangalia mahali padogo sana penye Mungu hataki tuangalie. Kuna viwango ambavyo Mungu anataka tuangalie, lakini kwenye akituangalia anakuta tu hatufikii. Amen, amen. Inabidi tujiongeze zaidi, tujiongeze. Badilisha maombi yako.
Unamwambia Bwana pointi gani? Unajua kuko pointi zenye Mungu anataka kuzisikia ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria ndio maana tulianza kweli kwa habari za Yehoshafati. Amen, amen. Unaelewa hivyo? Yehoshafati alianza alikuwa na shida. Watu wameshaingia na wameshika moja kati ya miji yake. Umeshikwa. Lakini hakwenda kumwambia Bwana angalia ingine umekamatwa. Hakusema hivyo. Alianza kumwonyesha Bwana, kazi uliyoianzisha wewe imefikia mahali na kitu ambacho kinataka kujitokeza, kinataka kuasili kazi uliyoifanya kwa viwango, utanyamaza baada ya kule kote mpaka kutufikisha hapa, utanyamaza baada ya hizi sifa zote ulizojitwalia tangu hizi mpaka hapa, utanyamaza tu? Watu wa Edomu hao hapo, wacha wazichukue sifa zako, ijulikane tu mji Bwana aliyokupatia umeinyang'anywa na taifa hili ambalo kwanza ulihurumia from the beginning. Amen, amen. Biblia inasema nini? Aliambia wana wa Yuda nini? Nyamazeni, msifanye kitu kwa sababu vita sio vyenu, vita ni vya nani? Vita ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alijitukuza. Biblia inasema kwamba aliachilia confusion ndani ya kambi ya wale watu, wana wa Amoni, watu wa Moabu na watu wa Seiri. Aseme wa Moabu na Waamoni waliwageukia kwanza watu wa Seiri, wakawakata na mapanga, wakawapiga na mapanga, na ilikuwa kundi moja. Baada ya kumaliza watu wa mlima Seiri, Moabu na Amoni wakageukiana wao kwa wamoja kwa mwingine, wakamalizana. By the time wana wa Yuda wanaenda katika kambi lao, walikuta hakuna hata mmoja aliye hai. Ndio maana wakati mwingine nikaambia watu, Bwana huacha confusion katika kambi ya mtu. Inategemeana ulimwambia Mungu afanye nini, kwa sababu amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo sasa ndio badilishe maombi. Huwezi kucha shida, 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 shida kiasi kwamba hakuna hata kitu chenye unaona Bwana ameshafanya. Na hiyo ndio makosa. Mpaka sasa hujafanyiwa kitu na Mungu wewe. Si uanze kwanza kumwambia Mungu yale makubwa. Tazama jinsi ulivyoitoa Baba. Nakumbuka maisha yangu ya awali nilivyokuwa ninatwanga bia kama nini, na kanyaga makreti na makreti, nanunua mawaini na spirits kwa kato, kwa sababu hata moja ingenifaa. Unakumbuka jinsi ambavyo singeweza kulala bila pombe, na leo unanipatia usingizi bila pombe. Unafikiria kazi uliyoifanya ni ndogo ya mtu ambaye alikuwa analala na mashindano, analala bila shindano, tena fofofo. Wakati mwingine kuamka mpaka niamshwe masaa ya kufanya nini yamefika. Unajua hii kazi baba yangu angeifanya, unajua hii kazi mama yangu angeifanya, hakuna mtu angeifanya katika maisha yako. Hii ndio kazi ambayo ulifanya katika maisha yako. Na sasa leo ati kuna mtu anainuka mahali Bwana, yeye anacholenga ni aibu na fedheha yako. Wakati wewe ulikusudia kuniheshimisha, yeye amesema lazima niaibike, lazima nifedheheke, ndio yeye atapata nini? Usingizi. Wapi? Ile kazi yote uliyoifanya itaharibika tu siku moja tu juu ya mtu. Isitoshe, sijafanyia chochote. Kwamba alikuwa kama mimi. Alipokuwa mhitaji kwangu, nilimpa kile nilichokuwa nacho kadri ya uwezo wangu. Na nilipokosa cha kumpa, nilimpa hata mashauri. Lakini leo yuko katika vikao vya watu wanaotaka aibu yangu. Siwezi kupambana naye kwa sababu mpaka sasa sijui katika kundi lake ana watu wangapi. Sijui. Na sijui mipango yao wameifanikisha kwa kiwango gani, sijui. Lakini mpaka sasa nikiongea, Yesu unajua. Maana wakifanya vikao uko pale. Wakinena unawasikia. Ulinileta nije nizalilike zaidi ya ile aibu niliyokuwa nayo ya walevi. Nilikuwa nimeshazoea mtaani kuchotwa vidole na watu. Nilikuwa nimeshazoea watu wakinifanya fanya wakinifyonza, nilizoea.
Maana ya heshima, napenda kuheshimika na ndio maana nimeshikamana na wewe mpaka sasa, lakini hawataki. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kwa upendo wako, kwa upendo wako, kwa upendo wako, kwa upendo wako, kwa huruma zako, kwa huruma zako, kwa huruma zako, kwa huruma zako. Mwambie Mungu.